Na kuweka vitu ambazo zinakusaidia leo, na ndio maana mimi leo I can travel niende kwa village nitafute mwalimu wangu, despite hajakuwa penye nimefika, lakini alichangia pakubwa nimefika penye nimefika. So hii narrative ya ujinga nye watoto wajinga wapumbavu mpaka watu wazima wanaweka hiyo kitu ati mwalimu wa maths ulisema sitafika hapa ni wapi? Ajue ya kwamba huyo mwalimu wa maths ndo amemfanya amefika penye amefika. Hii upumbavu ya watu kudharau walimu wawache, kwa sababu walimu wameplay big role kwa society.
Ampe heshima.
Unapatia point?
Napata shehe.
Wame play big role even more. Wazazi walikuzaa, ukifika class 1 wakakuhand over kwa walimu, na ujinga wako yote hiyo upuzi yote, mwalimu ndo amechukua time yake. Walimu wamesaidia mpaka watoto wengine wenye walikuwa maorphan wakasema, ah, we kuja kaa hapa, make sure unasoma. No, wanaona wewe unatusi mwalimu, wewe unasema tu mwalimu very stupid. We must stop this narrative.
Sasa
Angalia watu wote wenye walidharau walimu kama wakina Ringtone, wanaandikanga nini? Wanaandikanga nini? Ni vitu gani wanaandika mpaka wanachekwa pale? Angalia watu wenye
Shehe, unamaanisha Ringtone mmoja huyu Ringtone Apoko huyu?
Ringtone Apoko, unaonanga nini ye kwa the fact that alikuwa chokora kwenda shule? Anaandikanga nini kwa Instagram?
Si anaendesha Mercedes?
Mimi wacha nikuambie kitu moja, achana na hizo ujinga za Mercedes za nini, hizo ni vitu nyo wamewekwa na wamama wazee wenye wanatoa machozi na makamasi kwa nyumba. Angalia mtu yote mwenye alidharau mwalimu, maisha yake ikoje? Na nitakupea example ya Ringtone. Hii maisha, wacha kudharau mwalimu, tuheshimu walimu siku zote, kwa vile walimu ndio wamebadilisha maisha. Ukidharau mwalimu unaleta laana kwa maisha yako. Ukidharau mwalimu unaleta, walimu ndio wamefanya watu wamekuwa hivi, walimu ndio wamefundisha president wa Kenya. Leo hii ukiambia president wa Kenya kwamba dharau mwalimu atakupiga. Prime Minister amelelewa na mwalimu, amefunzwa na walimu. So mtu yote mwenye ana make sense kwa hii dunia alipitia mkono wa mwalimu.